Mwana Mungu, mtumishi wa Mungu, popote pale unaponifuatilia, Mungu akubariki. Damu ya Yesu ikanene mema kwako, ikanene amani, ikanene furaha, ikanene kibali, ikanene wema na fadhili za Mungu. Uko umuhimu wa mimi na wewe kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameturuhusu kuona mwezi mpya, mwezi wa nane. Ujue kabisa si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu. Na yamkini sio kwamba mimi na wewe ni wema sana ndio maana tumeruhusiwa kuona mwezi wa nane. Hapana, sio kuwa mimi na wewe ni watakatifu, sio kuwa mimi na wewe kuna jambo ambalo tumelifanya mbele za Mungu ambalo linaweza likatupa kibali cha mimi na wewe kubaki kuweza kuona mwezi wa nane. Hapana, ni kwa neema na rehema za Mungu tu na kwa wema wake na uaminifu wake tu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, ni kuombe usichukulie kawaida, usione ni kawaida umelala ukaamka, na kimsingi huwezi kuamka bila kuamshwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuamsha, yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, natamani nikuambie kuwa tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kutangaza wema wake, kutangaza fadhili zake, kutangaza uaminifu wake, kutangaza ukuu wake na mamlaka yake, kumwambia Mungu, ninakushukuru kuniruhusu mimi na familia yangu na mume wangu na watoto wangu kuweza kuona mwezi wa nane. Si watoto tu, wako wadogo zetu, wako kaka zetu, wako dada zetu, wapo watu ambao Mungu ametupa neema, not by power, not by might, it is by the power of the Holy Spirit. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutangaza wema wa Mungu na fadhili za Mungu na uaminifu wake. Mwana wa Mungu, natamani nikutafakarishe hivi. Wako watu tulioanza nao mwezi wa kwanza, leo hawapo. Wako tulioanza nao mwezi wa pili, leo hawapo. Wako tulioanza nao mwezi wa tatu, leo hawapo. Wako tulioanza nao mwezi wa nne, hawapo. Wako tulioanza nao mwezi wa tano, leo hawapo. Wako tulioanza nao mwezi wa sita, wa saba mpaka wa nane. Lakini mimi na wewe tumempatia Mungu nini? Ni kwa neema na rehema zake tu. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kutambua alichofanya Mungu juu ya maisha yetu. Tambua mwana wa Mungu, usione kawaida. Hii si kawaida. Tangaza uaminifu wa Mungu, tangaza wema wake, tangaza fadhili zake. Na nimekuwa nikisema mara nyingi, kila tunapoingia msimu mpya, kila tunapoingia majira mapya, mwana wa Mungu, jifunze kujidedicate, yani jifunze kujiweka wakfu mbele za Mungu aliye hai kila tunapoingia majira mapya. Mfano tulivyoingia mwezi wa nane, haya ni majira mapya na huu ni msimu mpya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unachotakiwa, malango ya mwezi wa nane unatakiwa kuyaweka wakfu mikononi mwa Mungu aliye hai. Malango ya mwezi wa nane yakawe wazi daima. Malango ya mwezi wa nane yakawe sifa daima. Malango ya mwezi wa nane tunatakiwa kuyaweka wakfu. Sio malango tu, sio majira na nyakati, pia tunatakiwa kuziweka wakfu masaa yale, sekunde na dakika tunatakiwa kuziweka wakfu mbele za Mungu mtakatifu wa Israeli. Na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe natakiwa kujiweka wakfu. Natakiwa kumweka wakfu mume wangu, watoto wangu kwa majina yao, ndoa, kazi, biashara, kila kitu tunajikidedicate mbele za Mungu aliye hai, yeye aliye mtakatifu. Biblia ninayoisoma kwenye kile kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na aya ya kwanza, Biblia inasema itoeni miili yenu kwa dhabihu takatifu, maana ndiyo ibada yenu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ninapotoa mwili wangu, ninapotoa nafsi yangu, napotoa kila kitu kwangu kwa Mungu, ujue kabisa unajidedicate kwa Mungu. Kwa hiyo faida mojawapo ya kujitoa dhabihu takatifu mbele za Mungu, Biblia inasema ndio ibada yenu yenye maana ya kumpendeza. Maana yake mimi ninapojitoa wakfu au wewe unapojitoa wakfu kwa Mungu, maana yake umejitoa kama dhabihu, sadaka, maana yake uko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima ahusike 100% kukulinda, ahusike 100% Kukutetea, ahusike 100% kukupigania. Kwa hiyo katika huu msimu mpya na majira mapya, unapojiweka wakfu mbele za Mungu aliye hai, ukaweka na haya majira mikononi mwa Mungu aliye hai, ujue kabisa no weapons formed against you shall prosper. Hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Kwa nini? Wewe tayari ni mali ya Mungu. Mungu ndiye anayekulinda. Mungu ndiye anayelinda watoto wako kule vyuoni. Mungu ndiye anayetetea watoto wako kule mashuleni. Mungu ndiye anayekupigania ofisini kwako. Mungu ndiye anayekupigania kwenye biashara yako. Mungu ndiye anayekujali kwenye afya ya kwako. Kwa nini? Umeshajitoa kama dhabihu takatifu mbele za Mungu aliye hai, na anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, natamani nikwambie ujifunze kitu hiki. Ni kitu kizuri sana Roho Mtakatifu aliponifundisha na nikaendelea kukiishi na nikaendelea kukifanyia kazi. Nimemwona Mungu kwa viwango vya kimbingu. Kila unapoanza msimu mpya, kila unapoanza majira mapya, jifunze kujiweka wakfu. Jifunze kuweka wakfu mume wako, jifunze kuweka wakfu mke wako, jifunze kuweka wakfu watoto wako, jifunze kuweka wakfu kila eneo la maisha ya kwako, and you will see God in a mighty way. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, sitamani uone kawaida. Wewe kuona mwezi wa 8 usione kawaida, usione kawaida. Eti usione ni kwa sababu ya nguvu zako. Eti usione kwa sababu wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka. Eti usione kwa sababu wewe unaomba sana. Eti usiseme usione kwa sababu wewe unalisoma neno la Mungu sana. Hakuna. It is by His grace. Ni kwa neema ya Mungu. Si kwa nguvu wala si kwa uweza. Ni kwa neema. Sasa kwa sababu ni kwa neema tunawezeshwa. Tunawezeshwa. Nguvu nilizo nazo ni mali yake. Sauti niliyo nayo ni mali yake. Wimbo, yeye ni sababu ya uzima tulio nao. Yeye ni sababu ya nguvu tulizo nazo. Yeye ni sababu ya sauti tulizo nazo. Yeye ni sababu ya ndoa nzuri tulizo nazo. Yeye ni sababu ya watoto tulio nao. Yeye ni sababu ya hiyo kazi ulio nayo. Ni sababu ya hiyo huduma na utumishi ulio nao. Yeye ni sababu ya kila kitu ulicho nacho katika maisha ya kwako. Yeye ni kila kitu. Kwa hiyo natamani kukutafakarisha hivyo ili ufahamu kuna umuhimu wa kumfanyia Mungu ibada. Ibada ya shukrani uko umuhimu. Ibada ya kumsifu Mungu uko umuhimu. Ibada ya kumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu uko umuhimu. Ibada ya kwenda mbele za Mungu kumwambia Roho Mtakatifu, wewe ni mwema. Pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote. Pokea heshima, pokea shukrani, pokea adhama, pokea utukufu. Wewe ni Roho uweza, ni Roho mwenye nguvu zote, ni Roho mwenye mamlaka yote. Wewe ndiye mtendaji mkuu wa kazi zote za Mungu. Ninakutukuza. Sante kwa uzima, sante kwa uzima, sante kwa amani, sante kwa furaha, sante kwa kunikumbatia na familia yangu. Sante kwa kunilinda na maadui wanaoonekana na maadui wasioonekana. Niseme nini basi? Wewe ukiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa kinyume changu? Wewe ukiwa upande wangu, ni nani wa kusimama? Wewe ukiamua kufungua milango ya baraka juu ya maisha yangu, ni nani wa kuzuia? Ukiamua kunilinda, ni nani wa kunipiga? Hayupo. So mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, usione ni kawaida wewe kuingia mwezi wa 8. Sio kawaida. Sio kawaida. Usione kawaida. Umelala ukaamka, sio unaamka, unaamshwa. Sio kawaida. Roho Mtakatifu anahusika 100% kwenye maisha yetu kututetea, kutupigania. Kwa hiyo ni kuombe popote ulipo, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu.
Usione kawaida.